Bwana, leo ndo leo, ile siku ishatimia, kama kawa kama dawa, tunawakilisha. Hii ni fontech TV. E bwana, tunaenda kila sehemu kama mtaa kwa mtaa, tunahama pale pale pale, yani tunabadilika kama kinyonga vile, afu tunaenda polepole yani kama kobe. E bwana, leo ndo ile siku ile imekamilika, yani mahando sio manini, yani makolokolo yote, yani makolombwezo, yani kila kitu yani. E bwana, mimi ndo RaisWaVinono, afu kuna vinono ile mbaya yani, usikose wala ni yani wewe acha tu. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Agneta Mangale.
Agnes Mangala, unatokea wapi?
Natoka kaunti 002 kule Kwale.
Okay, bwana. Umeona fontech TV walivyokuwa na mambo, yani vitu vinatoka huku vinakuja. 003. Eh bwana, ehe. Dada, napenda niambie MpenziWaKweli yukoje? Yani unaweza kumueleza yuko vipi?
MpenziWaKweli awe mwaminifu, awe ananipenda sana, yaani ile paka siezi.
Okay.
Eh, alafu awe kidogo mfuko ongea kabisa.
Mfuko unaongea. Kama mfuko uongei sio MpenziWaKweli. Okay, sawa sawa, haina shida. Nashukuru sana dadangu. Ah, sawa, karibu tena show nyingine tukiandaa pia kama kawa kama dawa.
Asante, nimefurahia.
Ah, bwana, leo tuko na mzee mwenye jitu baba. Mzee wa dana dana style eh. Yaani leo yani fontech TV wametuletea vitu vitamu. Bwana, nataka ni moja mawili matatu tu jitu baba. Niambie jitu baba.
Fresh fresh, mambo shua.
Mambo vipi? Hivi jitu baba ni jina lako kabisa ama ni AKA?
Jina langu kamili ni Jitu Baba, David Jitu Baba. Beki nambari 5 wa kupanda na kushuka.
Eh bwana.
Dana dana ugani. Kama kawaida ndani ya fontech TV ndiye Jitu Baba mwenyewe.
Eh bwana, kama mjui jamaa ndo mambo ya sport yani katika fontech TV yeye ndo msimamizi pale. Na mmoja yeye kwa sababu una vitu vingi vya kutuambia. Hebu tueleze kidogo.
Labda sitasema yote kwa sasa sababu pia wakati.
Ehe.
Lakini katika fontech TV dana dana ugani, kumbuka unapokutana nami pale kuna mambo tu mengi tutashughulikia kama vile kandanda, riadha, masumbwi, taekwondo, yani ile michezo yote ambayo unajua inayo exist katika ulimwengu huu.
Eh bwana, mmesikia mambo hayo?
Basi pale ndio mwisho wa mawazo.
Okay, haina noma. Mimi nasemaje? Eh bwana, vitu vinono, vitu vitamu, vitu safi, vitu sawia utavipata fontech TV. Usichoke wala usiguse. Yaani usiondoke katika wewe, nenda katika YouTube yetu, fanya mambo yako ni fresh kabisa. Jitu baba, hebu nataka kusema neno la mwisho kuhusu hii fontech TV imekuwaje?
Yeah.
Tuseme show imeendaje?
Jambo la kwanza naweza shukuru sana fontech TV kwa kuandaa sherehe kama hizi. Nafikiri ndio imekuwa kama si mara ya kwanza, labda ni mara ya pili ama mara ya tatu. Lakini kwa kweli imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku ya kufana. Watu wamekuja, tumeona tamaduni za Kimijikenda, watu wamefurahia yale mavazi, vyakula, mitindo na kila kitu ambacho kinahusika na hizi tamaduni.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo lango tu ni ombi kuwa isiwe ndio mwisho.
Okay.
Natumai tu ni mwanzo na wawe na washa zingine kama hizi nyingi.
Sawa sawa. Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Hilo ombi lao CEO wetu atashughulikia mambo yote.
Sawa.
Sasa mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Hivi MpenziWaKweli, yaani useme tu kiundani, ujue wengine wanaogopa ogopa kusema, sio? Hebu niambie MpenziWaKweli, yani MpenziWaKweli yule wa kweli, unaweza kumuelezeaje? Yuko vipi yani?
MpenziWaKweli, wajua unaposema kuhusu mpenzi, tukilifafanua katika ule ukubwa ina maana nyingi sana.
Kabisa.
Lakini mimi kulingana na mimi vile ninavyoelewa ni kuwa MpenziWaKweli ni mtu ambaye yuko tayari kukupenda jinsi ulivyo.
Kabisa.
Haijalishi una kipato ama huna kipato. Na MpenziWaKweli wakati wote, wakati uko katika matatizo, wakati mko katika raha, ni lazima muwe pamoja. Tusikie hawa wapenzi wa siku hizi ambao tunaita wa pink hawa. Wale wapenzi ambao wanafika tu wakati mfuko wako uko sawa.
Uko sawa.
Mfuko ukikonda nao pia mapenzi yamekonda. Mapenzi ya kweli au MpenziWaKweli ni yule ambaye atakukubali jinsi ulivyo katika majira yote na katika nyakati zote.
Eh bwana, vizuri sana. Nashukuru sana. Eh bwana, kama kawa kama dawa, kama kunguni kama chawa. Tunaenda polepole, tunadadafua yani. Tuko leo na yeni muzini yenyewe. Tuko hapa. Bado tunaenda kila sehemu. Nakwambia tunabadilika badilika kama kinyonga na tunakwenda pole pole kama kobe. Haina noma, kama kawa kama dawa. Ni aje bro?
Fit sana bro.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Julius.
Julius, unatokea wapi?
Mi natokea Kilifi hapo maeneo kwa Mike hapo.
Kilifi kwa Mike.
Yeah.
Bwana, haina noma. fontech TV wameenda hii show, unaionaje hii show?
Hii show mazee ni kitu kali sana. Mi nimependa juu ya issue ya culture, inasaidia vijana pia kukumbuka mila zao. Unacheki vile vijana wa siku hizi mazee kukumbuka mila imekuwa kitu ngumu, lakini fontech TV kitu wameorganize Ni kitu poa sana, inatukumbusha culture yetu kabisa yani.
Kabisa. Okay, sawa. Mimi niko nakuuliza kitu kimoja hivi. Nina swali langu la kizushi yani. Sio zito sana, jepesi tu hivi.
Au sio?
Nilikuwa nauliza MpenziWaKweli yukoje?
MpenziWaKweli.
MpenziWaKweli yani.
Yaani hilo swali si gumu na si rahisi, lakini kiukweli MpenziWaKweli utategemea na tabia zake vile anavyokufanyia ndio ambayo inaweza kujulisha kwamba huyu ni MpenziWaKweli. Sababu najua bwana, kama mtu anakuja kwako kwa sababu ya interest fulani, kwa sababu pengine uko na do, alafu with time do ikienda chini unapata anakuepa. Hapo hakuna ukweli kabisa. Hapo pendo si la kweli kabisa. Lakini MpenziWaKweli yeye atakupenda wakati wowote, wakati wa shida, wakati wa raha, au sio? Bana, atakuwa na wewe tu yani. Sa huyo mi naona ni MpenziWaKweli. Alafu pia MpenziWaKweli huvumilia bana. Uvumilivu ni kitu muhimu sana katika mapenzi bana, au sio? Alafu anafunga macho kidogo. Si tumemwona Julius hapa ana kipikipiki chake, alafu kimwona Fondose na Range Rover una mind Range Rover au sio eh? Morali sana, mimi nimemind kabisa yani show yani.
Poa, haina noma. Bwana, nashukuru sana. Nasema asante sana.
Sana.
Poa, asante sana kwa kuja hapa, asante sana pia kwa majibu yako yanaendana endana, maana haina noma, poa.
Au sio?
Bwana, unaambiwa mapenzi hayote kama uyoga tu.
Au sio?
Mapenzi hayote kama uyoga. Mtu mpenzi wa kweli inabidi ajitolee bwana. Awe tayari kufa kwa ajili yako. Bwana, kama kawa kama dawa. Kama chawa kama kunguru. Bwana, sawa sawa kabisa. Bwana, bado tupo na yeni hapa. Bado tupo tunaangalia huku na huku na kutafuta wawili watatu atuambie imekuwaje, inatakaje, ni vipi. Unaambiwa ujue kumwambia mtu akwambie MpenziWaKweli, ujue nyingine inaweza kuwa ngumu, nyingine inaweza kuwa ni rahisi. Lakini nakwambiaje, MpenziWaKweli inabidi ajue kusamehe na ajue kusahau pia. Unaambiwa anajua mapenzi ya kweli. Unaona kwanza msamaha. Msamaha ni kama jembe tu, unaingia shambani unatoa magugu yaliyokuwa pale, yanapita tu, yanaisha, mnasawazisha mambo yanakwenda sawa. Kama hivyo, kama kawa, kama dawa, yani mambo yanakwenda sawa. Ni aje dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Vivian Wangari.
Vivian Wangari, unatokea wapi?
Anatokea Malindi.
Kwa Malindi. Imeweza. Imeweza. Nataka uniambie siku ya leo ilikuwaje katika huko ndani ya Nayeni na FontechTV kuandaa, hebu niambie imekuwaje kwaje? Yaani unasikiaje yani?
Okay, nashukuru kwa kila mmoja mwenye alinialika. Nimefurahi sana kwa huku kumekuwa sawa. The day imeenda tu vizuri.
Unaonaje mandhari ya huku na Malindi?
Okay, nikikombea Malindi na huku, huku kunakaa kuko sawa, kuko well up.
Kumetulia tulia kiasi.
Ya, kumetulia. Mtu anaweza kuja, anaweza tuliza tu hapo. Yaani ana relax, kama alikuwa na stress, yanaisha.
Vipi, umefurahia photo?
Ya, nimefurahi, yatoka vizuri. Ya.
Sawa. Mimi niko na swali langu la kizushi. Nataka uniambie MpenziWaKweli yuko aje?
Hapo, okay.
Ni swali gumu, ni gumu ama ni jepesi?
Hey, ni tricky kidogo.
Okay, lakini unaweza kulimudu, si ndio?
Naweza kidogo.
Okay, sawa.
Okay, MpenziWaKweli ni mtu ambaye anakudhamini vile uko,
Yes.
caring, anakupenda. Sio, yeah, naweza sema kitu kama hiyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo anaweza kufa kwa ajili yako.
Aye, anaweza kufa chochote yani.
Anaweza kufanya chochote yani. Okay.
Yeah. Yani kama kitu imetokea anani kina kusema protect yani.
Yaani kuguard, ya kuprotect yeye.
Yeah. Kukufa na kupona. Hata anaweza shutiwa juu yangu. Tunapenda mtu kama huyu.
Mtu ana fight kwa ajili yako.
Kabisa.
Bwana, mmesikia huko? Mtu yuko tayari kufa yani. Sasa wewe uko tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wako? Kaa dada, kaa macho. Ni aje dada?
Poa sana.
Mambo?
Poa sana.
Naona umechangamka kweli yani.
Si ndio?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu wa Karisa.
Bwana. Leo RaisWaVinono leo naweza nikapata kinono leo. Okay.
Naam.
Unatokea wapi?
Mimi natoka Malindi.
Malindi. Bwana, kitu kwanza mara kwanza kusikia umekichukuliaje?
Mimi nilichukulia tu kama ni kitu ndogo hivi.
Lakini kuangalia vile siku yote ilivyoenda naona ilikuwa poa.
Uko poa?
Yeah.
Niambie, umeshinda hapa siku nzima, eh? Unaonaje mandhari ya huku?
Naona huku ni kuzuri, as in kumecool.
Poa.
Yeah, kuko poa, kumecool sana. Eh.
Dada kachangamka ile noma. Eh bwana, nataka nikuulize swali la kizushi tu.
Naam.
MpenziWaKweli yuko aje?
Oh, MpenziWaKweli.
Eh.
MpenziWaKweli ni mtu mwenye anaweza nipa furaha, yaani anaweza kuwa on my side kila wakati. Yeah. Mtu ananipenda. Yeah.
Unajua kuna wakati kuna mtu anaweza akakupenda, kuonyesha kupenda sana, kumbe huku nyuma kidogo anakuchiti.
Sasa hizo huwa zinaenda na actions. Kama yuko sincerely then lazima actions zake zitakuwa pia. Yeah.
Okay. Ujue? He. Wanaambiwa MpenziWaKweli ni yule asiyodanganya.
Hata kidogo.
MpenziWaKweli ni yule ambaye anathamini. MpenziWaKweli, unajua ukiwa mkweli huwezi kudanganya, huwezi kuamini, huwezi kabisa. Sasa wewe kwa hiyo ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Tatu.
Tatu. Ya, RaisWaVinono ujue bwana. Kama dawa, kama chawa, kama kunguni. Eh bwana, ndio hivyo bwana. Huku tuko na yeni, alafu mambo moto moto yani kama unavyoona. I'm out man.
Naitwa Shalva. Hapa ni FontechTV. Photo moto, they never disappoint yani. Yani ukija hapa wafurahia, tunabambika tu kivyako mpaka hutaki kutoka. Au sio yani? FontechTV oe.
E bwana, 1 2 3 4 5 6. E bwana, leo tumekutana na dada Masika mwenyewe, shangazi mwenyewe, yani shangazi wa kijiji, yani kama mtaa kwa mtaa. Ujue sisi vijana wa kitaa kuna washangazi ambao tunakuwa nao, wanatulea vizuri, wanatuonyesha jinsi mazingira yanavyokuwa. Sasa leo tuko naye hapa, nataka tumuoje mawili matatu. Mambo vipi dada?
Poa.
Ni aje?
Freshi sana.
Uko poa kabisa. Kazi yako leo imehitaji nani na
We wacha tu, kama nyuso kushika nimeshika, kusimama nayo nimesimama kama mwanajeshi.
Eh bwana, inabidi FontechTV wakuangalie vizuri.
Ah, tena nitunze sana.
Eh?
Mm.
Siku yako ya leo imekuwaje yani toka umeanza kufanya mpaka sasa hivi?
Ah, siku yangu imekuwa ya furaha kwa sababu mtu ni kazi, na kazi ikikua, ukisema hujasimama maanisha umefanya kazi siku nzima.
Yes.
Mtu aweze kusimama tu ndee kama hajafanya chochote.
Kabisa kabisa.
So nashukuru kwa siku ya leo, kama ni utamaduni tumeonyesha kisawasawa, kama ni talanta zetu tulizonazo pia tumezionyesha.
Kabisa.
Eh,
Okay, mimi nashukuru sana dada Masika. Yaani leo yani nikasema yuko lazima nivamie, lazima nivamie.
nipo.
Ila kuna swali moja tu la kizushi nataka nikuulize.
Naam. Mm.
Nataka uniambie MpenziWaKweli yuko aje?
Ah, MpenziWaKweli kwa kufikiria kwa haraka haraka ni yule mwenye yuko free na wewe, mtu ambaye yuweza kukutambulisha watu wake wa karibu, ndugu zake, mamake, babake. Unaona, yani kuwe na uwazi, huyo naona ndo MpenziWaKweli huyo. Mm.
Asiwe muongo.
Asiwe na mauongo mauongo. Unajua sasa kama umekuwa hapo umefichwa, ambao tutaenda tutaenda na hauendi, mwaka umeisha mwenzangu, jitafute.
Inabidi ujiangalie vizuri.
Hujaonyesha hata rafiki mmoja, boma lao hujaliona hata nyumba moja, tena bado asema wapendwa tu. Ah, uongo.
Eh bwana, kama nilivyokuambia mtaa huu una mashangazi. Umeona shangazi alivyoongea? Yaani shangazi anaongea vitu ambavyo viko. Shika nikushike, vuta nikuvute. Leo nimekutana na Mnyamwezi mwenyewe yani. Nataka nimuulize mawili matatu hapa yani. Bwana, mimi sitaki kuongea sana, nataka ajieleze mwenyewe anaitwa nani, anatokea wapi, anafanya nini, anafanya nini. Bwana, mambo vipi bro? Ni aje?
Shwari brother, chonjo sana.
Long time mwanangu.
Hey, tupo mishemishe tu kiasi, lakini tupo, Mungu anasaidia, au sio?
Niambie. Mishemishe au sio? Hebu eleze unaitwa nani?
Okay, kama vipi, mimi najulikana kama Baba ama ukipenda unaweza niita Joseph Ngala. Mi ndo play host wa 001 mashinani ndani ya 001 County, au sio? Kama vipi tumejumuika na wenzetu hapa ama mazingira yanaitwaje vile?
Anaitwa Nayeni.
Nayeni, au sio? Tuko ndani ya Nayeni katika cultural festivals ama cultural photoshoot, au sio? Mpango mzima tuna, nimefurahi kwa muda wenye nimekuwa hapa, nimejibamba vilivyo, au sio? Yeah.
Bwana, kama unavyoona nimekwambia huyu jamaa atarejea. Bwana, ni huyu jamaa ni wa kitambo sana, ni mishemishe nini kukuluka kala za hapa na pale, lakini haina noma. Bwana, sisi tunaendelea kuzunguka zunguka kila sehemu tumoje, kila mtu tuoje inakuaje inakuaje inakuaje.
Au sio?
Bwana, bado nitakuletea watangazaji wako wengi ujue. Kila mtu utamjua watangazaji wa FontechTV. Bwana, ndio hivyo.
Pamoja kwa sana.
Ni aje bro?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Safi, mimi naitwa John Juba au Juba aka John Blaze.
John Juba.
Bwana, mimi sitaki kusema mengi, nataka jamaa ajielezee tu mwenyewe, aseme nini bwana. Bwana, ilikuwaje mpaka anza kufanya kazi na fontech TV? Imekuwaje mpaka fontech TV wakafika hapa? Imekuwaje? Yaani nataka tuelezee yani.
E bwana, mimi ndio benki ya culture.
Yes.
Katika Kilifi, nafikiri katika Kilifi County ni katika wamoja wao wale wanaweka culture zetu.
Okay.
Mimi ni mtu wa culture, ni mtu wa utalii. fontech TV ni watu wanakuja tukifanya biashara nao kwa photoshoot, kwa party na nini, kama wana kamera zao wanafanya vitu zao, wao wanakuja wananiuliza kama kuna nafasi ya nini. Sisi tuna haya venue kwa photoshoot, birthdays, harusi. Yaani sisi ni mambo ya utamaduni.
Utamaduni.
Utamaduni hapa fulifuli.
Kabisa.
Fulifuli, hakuna story nyingi wala nini. Utamaduni hapa fulifuli. Ukitaka chochote cha utamaduni, we ingia hapa uulizie. Kama kiko utapata, na kama hakiko kitakuja utakipata.
Kitakuja utakipata. Okay.
Kabisa.
Sawa. Bwana, mimi nakuuliza swali moja la kizushi.
Niambie.
Mpenzi wa kweli yukoje?
Hakuna mapenzi ya kweli dunia ya leo. Sasa ni pesa, pesa yako ndio inaongea. Lakini mpenzi wa kweli hujui kesho atageuka vipi. Kuna watu leo wanakuonyesha kuwa wao ni wazuri, kesho wanageuka na hujui. Wewe sio Mungu, wewe sio nini, lakini kulingana na vile vituko na visa vimetokezea sasa hii, sikufichi mzee, hakuna mapenzi ya kweli.
Hujui kwa nini kabisa.
Sasa ni pesa. Ukiwa na pesa utapata mapenzi. Ikiisha pesa, sorry.
No love.
Sorry. Kuna mapenzi.
Bwana poa bwana, nashukuru sana bwana.
Safi.
Asante sana bwana.
Pamoja.
Poa, one love.
Safi.
Haina noma. Mapenzi pesa. Kama una pesa ujue unaficha chini ya uvungu tu. Una lolote unaficha chini ya uvungu mwenyewe nazo anakula vyombo. Bwana poa, haina noma nini kama ni bwana 1 2 3 4. Bwana pole pole tunapiga hodi, tunasababisha, tunawakilisha kama kawa kama dawa. Bwana niko na mrembo mmoja hivi, yeye yuko fontech TV, atakuelezea kila kitu kuhusu nini nini mambo yote. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Nyamai.
Agnes Nyamai.
Naam.
Nataka uelezee huko fontech TV unafanya nini?
Mimi pale fontech TV mi huwa na host kipindi kimoja kinaitwa Mashinani.
Umesikia? Yaani mambo moto moto. Tuko na yeye ni bado ujue. Ehe, nataka uelezee yani wasiokuja wamekosa kitu gani yani?
Yaani wenye hawajakuja leo wamekosa, kwa sababu leo tulikuwa hapa Kilifi, tulikuwa tunafanya photoshoot. So mnavyoniona nimedresiwa. Hii ni tradition wear ya Wagiriama. Okay, nimekuja hapa kujua Wagiriama tradition yao. Actually nimependa sana. Nimefurahia mahali hapa siku ya leo.
Hujaambiwa umetokea wapi?
Nimetokea Mombasa.
Oh, 001.
Yeah.
Bwana mmeona from hadi bwana kama kawa kama dawa. Sasa nina swali moja la kizushi.
Naam.
Hivi mpenzi wa kweli unaweza kumuelezeaje?
Nani?
Mpenzi wa kweli unaweza kumuelezea yuko vipi, yuko aje?
Mpenzi wangu.
No, not mpenzi wako. Mpenzi wa kweli, yani mpenzi wa kweli. Unaweza kumuelezeaje? Yule mwenye true love.
True love.
Yeah, unaweza kumuelezaje?
Aendeleze kufanya true love. Aendeleze true love.
Awe na true love. Awe endelee kufanya mapenzi ya kweli.
Yeah, awe na true love.
Sasa nataka umuelezee.
Kabisa. Ni mtu mwenye ako caring. Acha niwaambie, kama mtu anakupenda na mapenzi ya kweli atakuwa very caring. Na mpenzi wa kweli ako kind, na mpenzi wa kweli ako very hardworking, kwa sababu hata atang'ang'ana vilivyo alete chakula kwa nyumba. Hakuna watu wanakufa na njaa hapa. Ndio.
Naambiwa mapenzi yote kama uyoga tu, yakachipukia tu sehemu yote. Ujue mpenzi wa kweli lazima awe anaomba samahani, na yule msamehe anajua kabisa amesamehewa. Unajua nini nikwambie? Ujue mapenzi ni kama yani kwanza msamaha ni kama jembe tu, chukue jembe uende shambani ukatotoe magugu yani ukapalilie uweke vizuri umwage mwagilie mbolea pale kati, yani hivyo. Umeona kama dada alivyotuambia hapa. Unajua kuna wengine wana mioyo yao kama sukari, ukitia kwenye chai unakunywa. Bwana ninashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa. TV nataka kujulisha wale watangazaji wote waliokuwa ndani pale. Na leo tupo na bimdada hapa atatueleza kila kitu kuhusu fontech TV, yuko anafanya nini, mambo fulani. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Angelina Muse.
Angelina Muse. Bwana Angelina Muse, katika fontech TV uko vipi vipi, mtu ambie?
fontech TV na host My Dream Wedding.
Wow. Bwana umesikia huko? Ha? Unatokea wapi?
Mombasa.
Yo. Hii ni kali. Bwana watu wa Kilifi mko wapi? Mombasa, Malindi. Bwana pia hata mimi nawakilisha Kilifi vile vile 003. Bwana Unaweza kutuelezea kitu chochote katika asubuhi kuanzia ulipokuwa hapa mpaka sasa hivi, foto zimekuwaje na watu waliokosa wamekosa nini? Hem, unaweza kutuambia?
Wenye wamekosa sijui nitawaambia nini, maanake leo tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumevalishwa kitamaduni kama venye unavyoniona, tukapigwa picha, tukajienjoy yani. Kwa hivyo imekuwa kitu poa sana ambayo Fontech TV wamefanya.
Okay. Pia nina swali langu la kizushi, si zito sana, jepesi tu. Hivi mpenzi wa kweli unaweza kumwelezeaje?
Mpenzi wa kweli?
Aliokuwa na mapenzi yake, yani mtu mwenye malavidavi yake yani. Mtu mwenye mahaba yake yani, unamuelezeaje?
Mwenye mapenzi ya kweli ni mtu ambaye ako supportive, mwenye atakusupport kwa kila kitu yote unayofanya. Huyo ndo naweza sema ni mpenzi wa kweli.
Je, anaweza akakusupport kile anafanya hichi anafanya hichi, lakini anakawa anakuwa na yani ana cheat yani kidogo.
Ana
Anakusupport kila kitu yani, anakusupport, anafanya yani kila unachotaka yuko hapo. Ukiwa ile yuko hapo, lakini ukiwa sometime wa huko ndo hivyo.
Ako supportive alafu pia anakupenda.
Okay. Sasa kama mimi je, okay. Eh bwana, ni
Unajua, mtu kama anakupenda haezi akakucheat.
Ah, hiyo
Wenye wana cheat ni wenye hawana mapenzi ya kweli.
Umesikia hiyo? Eh bwana, ukiwa mpenzi wa kweli inabidi uwe mwaminifu. Na ukiwa mwaminifu inabidi uwe una mapenzi ya kweli. Kama kawa kama dawa, hii ni Fontech TV na kipindi chako tulikuwa mtaa kwa mtaa. Leo tulikuwa na Yeni tunaangalia katika ile show yetu ile. Eh bwana, usitoke wala usibanduke. 1 2 3. Kama kawa kama dawa, kama kunguni kama chawa. Tunaenda polepole kila tunabadilika badilika tu kama kinyonga, afu tunaenda polepole kama kobe. Eh bwana, ni hapo. Niko na mrembo hapa. Aya? Ne.